Mchezo wa nusu fainali ya pili, Mtibwa Sugar mabingwa watetezi hawa dhidi ya Azam Football Club, mubashara kutoka katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Ahlan wa sahlan wa marhaba, akiwa anatikisa kichwa tu. Timu zote mbili zinatoka ndani sasa, zinatoka kule ndani tayari kabisa kwa harakati ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. VAR kama kawaida, unaangalia hapo chumba cha usaidizi. Raha ni burudani. Njoo Chamazi, Chamazi kumetakata kweli kweli, kuashiria mchezo wa nusu fainali ya pili. Waamuzi katika mchezo huu ni Habibu Hamadi kutoka Dar es Salaam. Tayari ziko vyema. Mtibwa Sugar 4-4-2, Razak Shekimweli, Saidi Kazi, Haruna Mohamed wanakwenda kuanza, Jabiri Mkwa pamoja na Aziz Sadiki katika kikosi cha Azam Football Club. Bravo Bakari kama kawaida langoni, Ashraf Maulidi, Chwale Bonuru na yuko hapo, Abdul Razak Salum, Kombo Ramadhani kwenda kuanza namna Ibrahim Isa pamoja na Hamisi Yasin. VAR katika chumba kile, waamuzi wasaidizi VAR officials A C wa Dar es Salaam na Frankie Komba ambao pia wamecheza kwenye timu ya taifa ya vijana. Awazi Juma huyo, kocha wa Azam Football Club. Musa Omari mwenyekiti wa Coastal Zebguto. Haya, dakika 45 za kipindi hiki cha kwanza, Mtibwa Sugar Under 20 dhidi ya Azam Football Club katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi, nusu fainali ya pili. Kwenda kucheza mpira pale sasa, inaingizwa ndani kwenda kucheza kule goalkeeper Sogea Twalebu Mohamed, wanaondoka sasa, kila kwa chini ndio njooni, lakini ananyenyuka kijana huyo, mguu ule wa Jamal Saleh tena weka cross ndani katika lango la Azam huko, kichwa kile kinakwenda kwa mlinda mlango Bravo Bakari. Ali Kasim piga chenga ya kwanza, anakaa vizuri Ali Hamis seti kwa Kasim, ananyanyua ndefu Dutch, mpira unakwenda nje off target. Razak Salum weka mpira kamata, unamtoka tena mlinda mlango. Mlinda mlango inabidi ajiangalie Razak Shekimweri, mipira ikae katika mikono ile. Ile sasa iko onside, ikiwa anasogea Said Yusuf anaweka ndani huku, wanaondosha vizuri kweli kweli. Hey. Jamal Saleh kasheseti katika njia, atafanya nini Azam Football Club? Jaribu kuingia nayo, Abdul Razak Salum anakataliwa. Said Salum Kasai katika harakati za kwenda kucheza ule mpira alikutana na Kombo Ramadhan, jaribu shuti mbali, lakini mpira unakwenda nje off target. John Said Yusuf anajaribu kupambana kweli kweli, anaweka cross ndani huku, hiyo hapo imetulia. Watafanya nini? Anapiga tena, babatiza tosha mpira. Alhamis alipigwa ile cross katika lango la Azam, lakini mpira ambao ulikuwa umepigwa pale ulikwenda kumbabatiza Maulidi Juma, ikawa salama. Omar Suleiman katika njia vyema, kamata, unamtoka tena bila oh. Hey. Johnny Mosha Saidi Yusuf anaweka ndani, kamata tena Bravo Bakari. Mtibwa katika mawindo katika lango la Azam, tayari wamekwisha otea. Hey. Kibendera kilikuwa juu. Abdul Razak Salum, hiyo hapo. Ali Hamis katika njia, kaa vizuri kule Haruna Mohamed. Azam Football Club, Saidi Yusuf, hiyo hapo, vipasi maridadi kweli kweli katika njia, akanafanya nini? Mpira unakwenda nje ule. Yasir Mohamed aliwekewa katika njia mpira ule, Yasir Mohamed akashindwa kuliona lango, mpira ukaenda nje, ulikatika mpira ule. Nakaa vizuri Mtibwa, kona. Haya, weka kona ndani, kona cheza na mlinda mlango unapita alipo Razak Shekimweri na amekwenda chini. Tazama kona hiyo, alikwenda kucheza akawa ameenda chini na mkombozi Athumani.
Bado tulivu kwa Mtibwa Sugar. Said Yusuf tena. Nafasi yo! Hey! Vijana wa Manungu, mpira unapigwa tena unakwenda nje. Ile net za Azam Football Club, tazama. Mpira wake kwenda kuchezwa ule. Said Yusuf. Haya. Mohamed. Kwa ndani ya nafasi kwa Azam FC. Oh, cheka bila mlango. Razak Shakimweri. Kombo Ramadhan katika dakika 34 kupitia Kombo Ramadhan alishindwa kutuliza vyema ule mpira na kumpa nafasi pengine ya kuchagua upeleke wapi ule mpira, ikawa ni faida kwa mlinda mlango Razak Shekimweri. VAR control room wako makini kweli kweli. Kombo Ramadhan anakwenda kwenye bench, Clement Kabela ndio anaingia. Bado hakuna bao, mashabiki hao wamechachuka kweli kweli. Vibe hilo. Kona ya kwanza kwa Mtibwa dhidi ya kona mbili kwa Azam. Kwa kona moja ndefu sana. Watengeneza jambo hapa Mtibwa, lakini shoti ya mguu kushoto ile imeenda kidogo tu juu ya lango la Azam Football Club. Jaribu kupita sasa, nafasi ile huko, kamata goalkeeper Razak Shekimweri. Hao ndio ambao wamehukumu Coastal Union dhidi ya Mbeya Kwanza, ilipigwa chini chini tu. Almanusra mlinzi Kombozi Athumani. Nam, dakika 45 za moto kwelikweli, jasho na damu kwa vijana wa pande zote mbili, Azam FC dhidi ya Mtibwa, na akiwa anaomba kama alivyofanya kipindi kile cha kwanza. Dakika 45 za kipindi cha pili ndio hizo tena katika dimba ila Azam Complex Chamazi Under 20 Premier League, Mtibwa Sugar dhidi ya Azam Football Club. Mtibwa katika mwendo, inapiga mbali, mpira unakwenda nje, go off target. Simewekwa imetulia. Leka tena kwa ndani kwa naondosha Azam Football Club. Filimbi kushalia. Foul. Ana kadi ya njano ikumbukwe Jamal Saleh kwenda kumchezea Said Yusuf. Kapira moja mrefu huku sasa. Amefika kule Twalibu Mohamed, ametulia sana kijana Twalibu Mohamed. Maul Juma wako chini wachezaji wawili. Kwa upande wa Mtibwa Sugar yuko pale chini Saidi Salum. Hey. Hii kama huna mazoezi uinuki. Haya. Kiwa anasikiliza mwamuzi. Control room VAR akiwa anapatia review tukio hilo la Salum Saidi kwenda kukutana na Mkombozi Athumani wa Azam Football Club. Anajiridhisha mwamuzi wakati anakwenda Salum Said. Hii ilikuwa 50-50 hapo. Unaweza kusema aliruka Mkombozi Athumani. Kadi ya njano kwa Mkombozi Athumani. Ana drive kwa Said Yusuf. Kaiweka kwa chisapi nzuri sana hiyo kwa Mtibwa. Said Yusuf tena. Imetulizana Said Salum. Inawekwa tena mbugi ile. Mwamuzi anasema hapana. Harun Mohamed. Ilipigwa ama ilitandikwa ile. Said Yusuf alimtengea ile Ladaki. Chesambi akaenda kaenda kucheza Bravo. Bakari. Ilimpita nahodha Twalibu Mohamed. Said Yusuf anayamisha upande ile, imefika sasa katika lango la Azam. Wanafanya nini? Alsabio. Wamejichanganya wenyewe katika kupiga ule mpira. Wasumbua vijana wa Mtibwa. Mpira umekwenda nje ule. Alsabio na Omar Suleiman.
Shaiweka pembeni Jamal Maulidi Juma anaweka kosi kaa vizuri. Nasir Mkumwila Jabi anaiseti ile, anawekwa tena ndani ya kamba, mpira unakwenda nje, off target, offside. Hiyo hapo picha za marudio hizo. 4 kwa Mtibwa. Saidi Yusuf shaiweka ndani, Saidi Yusuf anatokea mpira unakwenda kuvuka mstari ule, yuko chini Bravo Bakari, kibendera kiko chini cha mwamuzi. Hiyo hapo iliwekwa katika lango la Azam Football Club wakiwa wanapitia marudio ya tukio hili. Saidi Yusuf alikwenda kucontrol ule mpira, ikawekwa ile, akaenda kucheza ule mpira. Sasa hapa VAR checking possible offside, ama namna gani kazi inafanyika pale ndani. Ishara ya mkono wa mwamuzi kwamba ni offside, hakuna bao. Kwenda kucheza tena Juma Maulid, cross katika lango la Mtibwa, wanaondosha ule mpira. Zile dakika 30 za jasho na damu tena. Saidi Salum weka cross ndani, wanacheza lazima tawala cho si salama ama si kizuri. Akiwa anazungumza na mlinda mlango wa Mtibwa sasa anajaribu kuondoka, mwamuzi anasema njia ni ya kwenu, ishanyanyuliwa huko, awasabia katika nafasi nzuri huko, kamata Bravo Bakari. Naam, dakika 90 zimekamilika katika mchezo wa nusu fainali ya pili ya Under 20 Premier League katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Naam, dakika 30 za mchezo wa nusu fainali ya pili zikianza tena hapa, extra time mara baada ya dakika 90 shindo kupatikana mbabe. Hizi ni za nyongeza. Yuko chini mchezaji wa Azam FC, alikwenda kucheza ndivyo sivyo. Gabi Joseph, Gabi Joseph weka mpira moja ndani huko kwenda kuondosha mpira katika hatari. Azam Football Club. Saidi Yusuf, Saidi ameanguka mwenyewe, anaambiwa oh, Mwaya Jabir weka mpira ndani huko, imetulizwa ile kwenda kubatiza mpira unatoka nje ule. Saidi Yusuf, Nixon Mosha kaiweka katika njia Mwaya, oh! Jabiri Mwaya, Jabiri Mwaya alikosa utulivu akaenda kupiga nje mpira ule. Yusuf kaiweka katika njia ile, watafanya nini Mtibwa? Inapigwa lakini offside. Wakati anatoa pasi ile Saidi Yusuf tayari alikwisha otea. Mtibwa anafika sasa kwenye lango la Azam Football Club, wanakupiga mara mpira kwenda nje ule. Jamal Saleh, Jamal anapita nao Jamal, lakini mpira unatolewa nje. Weka kona ile Jamal Saleh nagonga kichwa tena hiyo. Ali Hamis najibu tena mpira kama amekwenda kuokoa. Chatoa pasi sasa katika njia Saidi Yusuf Azam Football Club katika mashaka makubwa, wanapoteza nafasi pale mbele, wanamwangusha. Alitoa pasi nyingine hiyo, lakini bali kwa wachezaji wawili kwa Azam Football Club anakwenda nje Clement Kabeja. Clement Kabeja anakwenda kwenye bench, anawekwa chini kule, jamaa ni foul, kwenda kutoka kadi, kwenda kuchukua kadi ya njano. Roland Loti hiyo hapo, Ashraf Maulid anakataliwa mpira, unatolewa nje. John Jefferson Mwaikambo yuko pale chini kwenda kukutana na Jefferson Mwaikambo. Foul hiyo ya Jefferson ikiwa inapitiwa katika VAR, mwamuzi akiwa anasikiliza, anakwenda mwamuzi sasa kwa kujiridhisha, anakuja mwamuzi anatoa kadi ya njano kwa Jefferson Mwaikambo. Weka mpira moja mchezo anagonga mtambaa panya ule, miongoni mwa faulu nzuri sana hapa. Haya, piga mpira, cheza kama goalkeeper Jabiri Mwaya kaiweka ndefu ile, inakwenda sasa, inapigwa, anakwenda kutoa nje goalkeeper. Kona ile alikwenda kuweka katika mguu wake Said Yusuf, lakini alikaa vizuri goalkeeper. Naam, hatimaye safari ya dakika 90 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, nusu fainali ya Under 20 Premier League 2021-22. Hakuna mbabe kwa dakika 120, si Azam Football Club wala Mtibwa Sugar, mabingwa watetezi wa kombe. Kinachofuata sasa ni changamoto ya mikwaju mitano ya penalty kila upande, apatikane mshindi ambaye atakwenda kucheza na Mbeya Kwanza katika mchezo wa fainali. Jamal left footer, Jamal anapoteza mkwaju wa penalty. Jamal anapoteza mkwaju wa penalty. Amecheza Razaki Sheki Mweri. Kama atashinda hii ama atafunga hii. Hii ni penalty ya Jamal Saleh. Alikwenda kuipeleka alipokwenda kulala Razaki Sheki Mweri. Saidi Salum. Said Salum anapata! Finali wanakwenda Mtibwa. Mabingwa watetezi wanakwenda finali ya michuano ya Under 20 2021-22. Tabasamu alipo kwa Jamal Saleh, mkwaju wa penalty ukiwa gharimu vijana hawa wanakwenda kusalimia vijana Mtibwa Sukari. Bravo Bakari akiwa anazungumza tu, mlinda mlango huyo, ilimpita penalty ya mwisho, alikwenda kuicheza kabisa hiyo hapo, lakini ikapita katika mikono yake, imepita katika mikono yake. Said Salum akiipeleka Mtibwa katika fainali, bao ambalo ama penalty ambayo imewanyong'onyesha vijana wa Azam Football Club. Kama kawaida VAR Ikiwa anaendelea kufanya kazi yake katika matukio tata.